Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma,
Yep.
dada mkubwa wa Diamond Platnumz huyu.
Mm.
Ameweza kupost hapa bwana video akiwa anaimba wimbo wa Mbosso ambao amemshirikisha Zuchu, inaitwa For Your Love.
Okay. Mm. Na ngoma hiyo wameelewa sana. Naona Wasafi sasa watu wa Wasafi wameelewa sana. Naona Lomjosi amesema kwamba tunaomba basi mtoe EP hata nyimbo 5 nyie wawili, maana mnajua sana chemistry yenu imebalance, iko vizuri. Kwa hiyo watoe EP.
Unajuaga wote kama tarabu tarabu fulani.
Kwa hiyo watoe EP ya nyimbo kama 5 hivi. Ameambia Lomjosi kufikia kwenye ile mwakani, maana kwenye siku ya penda nao mkituachia ka EP fulani hivi ka kwenu, tutafurahi sana na maisha, tutaenjoy. Kwa hiyo waachie. Na watu wameelewa ngoma ya hiyo lotoa Mbosso featuring Zuchu Zuhura.
Esma sasa ameweza kupost hapa video ambayo inamuonesha akiwa anacheza ile anaisikiliza ile ngoma huku amelala kitandani. Juma Lokole anasema kwamba amenunua nguo ya kulalia, so tutakoma mwaka huu.
Okay. Kwa anakuwa anatuonyeshea tuweze kumuona
Esma akaja akasema mimi ni mtoto wa udongo. Anasema mvua siwezi, mimi ni kilema nisiyekuwa na magongo. Oh, la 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 la. Hiyo ni vesi ya Mbosso.
Mbosso.
Sasa kuna shabiki hapa bwana amekuja kuandika kwamba aisee, bado nakuwazia tu Esma Platnumz, ulikubalije kumwacha Baba Taraji na alivyokuwa anakupenda na mlivyokuwa mnapendezana vile,
Okay.
mlivyotoka mbali, mlivyozoeana, mlivyo na mtoto mzuri. Peti alikuwa anawapenda watoto wako wote wawili bila kubagua huyu ni wa nani, huyu ni wa nani. Anasema bado siamini kama kweli mmeachana. Esma, tulia tu kwa sasa, maana wanaume watakuja sana kwako, usiwaamini, maana wengine watakuja ili kukudhalilisha. Kuwa makini sana mama. Anasema ila mlinogana sana na Petman, huyo shetani aliyewatenganisha, moto na mungoja walai.
Watu wanaumia sana eh? Na Petit sasa hivi hana nafasi tena ya kumkaribisha Esma Platnumz kwa sababu ana mwanamke wake mwingine, na Mungu anasema Mungu akijali muda wote anafunga ndoa. Kwa hiyo Esma sasa hivi hana chake kwa Petman.
Hivi tayari ameshavishwa pete?
Zamani sana.
Pete ndo ile sherehe na nini kwenye 40.
Ndio alimvisha pete, pete alimvisha kipindi anajifungua. Akiwa kitandani nini, akamfanyia surprise. Kashajifungua afu akawa amempelekea vizadi zawadi nini kwenda kuangalia mtoto, akamvisha na pete ya uchumba, mambo yakawa ni burudani. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni kufunga tu ndoa. Esma kwanza hicho huenda baada ya kusikia ana mwanamke ndo maana alikuwa anamzingua, hata akipeleka matumizi ya mtoto, ada za shule zinakataliwa kwa sababu ya hasira, wivu.
Alikuwa na wivu.
Ya, sasa ni labda mtu aweza kamuua. Unajua kwenye maisha usimchukulie mtu poa kwa kuhisi kama vile huyu hapa hawezi bila mimi hawezi. Alafu mwisho wa siku mtu anakuja kuweza sasa, alafu asema hey, kumbe ame move on kabisa. Sasa ananisumbua kila siku huyu ananililia, leo amepata mwanamke mwingine. Kwa hiyo ndio maana hicho kitu kinakuja kinaanza kuwatesa watu, wanaanza kulia, sema aisee, ningejua aisee nisingefanya kina hiki. Mapenzi yanauma sana kiukweli. Kwa simchukulie, alikuwa anamchukulia poa, ndio maana wivu asio unakuwa unamsumbua hadi anakuwa anakataa ada za mtoto, hataki kumuona mtoto, hataki kumuenda kumuona babake. Inakuwa sio vizuri. Lakini
Na ile ilikuwa sio vizuri kwa sababu ile mtoto ni wenu wote.
ya, yani sasa utajimilikishaje kama mtoto waseme, lakini uzuri ni kwamba mtoto wako Dar es Salaam, alafu baba yupo, baba anajulikana, mtoto anajulikana, babako yuko sehemu fulani. Kwa hiyo ni baba mtoto pia anamjua babake. Kwa mtoto akishakuwa atakuwa anamsumbua, asili anaweza akaambia si nini babako, lakini ipo siku tu atakutana. Mtoto akishajua labda kama na shule haijulikani anasomea wapi.
Kwani mtoto anaitwa Taraji wa kuache?
Hivyo hivyo Taraji na Petman Petit.
Anaitwa Taraji wa kuache.
Sio jina la Insta tu hilo. Labda na jina jingine. Hilo ndio jina la wakuache. Ndio jina lake kabisa mshikaji yule wa kuache yani hivyo hivyo. Sio kama na jina jingine labda. Labda jina la Kiislamu sina na Saidi si nini. Kana jina fulani hivi la ukweli ukweli.
Petman wa kuache tu.
Itakuwa ni Aswadi mara ng'ombe, Petman wa kuache ng'ombe. Haya.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kuna watu wanatakiwa kupimwa mkojo wa akili.
Kuna watu wanatakiwa kupimwa mkojo wa akili. Hivi Peti huyu manzi ulimwacha au ulikuwa unavuta bangi ikakushauri kwamba umwache? Bro, hiki chombo hata kiwe kinakupiga. Anasema kwamba cha msingi itoshe tu kwamba cha msingi itoshe tu akiniita hani.
Kwa maana yake huyu mshikaji yuko lazi kupigwa, kudharaulika kwa sababu ya mwanamke, kwamba yani yeye chombo kama hicho hawezi kukiacha, yani as long as anaitwa hani, hata kama anapigwa fresh kwake. Kweli wanaume tunazidi kupungua. Mwanamke kupanda kichwa
Tunabakia wachache sana.
hata kama unajua, hata kama ni mwanamke ni mzuri kiasi gani, kwa sababu wapo wazuri wengi sana. Sasa kapata kaachana na Esma akapata mwanamke pia mzuri mwingine, kale kamdada kazuri kalembo, unajua. Kwa hiyo afu bado mdogo. Unaweza kupata mwanamke ambaye ni bora zaidi ya yule uliokuwa naye. Kwa hiyo asijikute Esma naye alikuwa anajiona labda mimi ni special, labda huyu hapa yupo anaingia kwenye familia yetu, sisi ni kwanza tunajulikana zaidi. Petit star kitambo sana, ni star kitambo. Kwa hiyo kwa wale lazima kuwa na jina kivile kama sasa hivi ninavyo alionalo, lakini ni star pia.
Na huyu hapa akaja akasema kwamba du, we mtoto wa mama Dangote, hivi uliumbwa kwa udongo gani? Kozi mimi nahisi kabisa Mungu alichukua siku nzima kukuumba wewe mtoto, maana kila idara umeumbika. Ka, you are so beautiful Esma. I love you so much.
Wanawake hizo sifa ndo wanazipenda.
Ila labda ngoja nituonekane labda mnafiki, lakini mimi naona wa kawaida.
Nani Esma? Esma mzuri bana, acha utani. Esma mzuri bana, chombo kile. Unataka uzuri gani yani?
Yaani kwamba mtu akiwa tu mweupe ni mzuri eti?
Hapana, sio mweupe, yani sio Esma ni mzuri. Au unamwangalia kwa kushtukiza? Yule ni mwanamke mzuri kabisa, yuko vizuri.
Sasa kwamba Esma unateseka na mapenzi kisa watu wenye pesa. Maskini nipo nimebarikiwa upendo, kujali na kuthamini.
Watu wanatongoza live kabisa kwenye comments. Wanajitokeza kumtongoza Esma. Esma tongoza na Insta na yeye akubali mbele za watu.
Kwa sasa kwamba basi uweke kwenye gym, anajiona kama mwepesi. Anasema mama ni wewe tu unahisi hivyo, sisi tunaona kawaida. Huyu hapa anasema kwamba basi Esma kuwa kwenye gym anajiona tayari kama mwepesi.
Sasa hivi yuko vizuri.
Anasema wewe unahisi hivyo lakini sisi tunaona kawaida.
Yeye anajihisi tayari ameshawin mchezo. Lakini wenzao wanakuona tu mbona kawaida tu hiyo, hauna jipya.
Sasa kwamba una mdomo mzuri, kwa sababu kwamba nakupendaga sana. Huyu mwingine anasema kwamba wewe mtoto wewe, you are so cute. Yuda kama Yuda.